Habari za asubuhi, Eid Mubarak. Sasa tuwe radhi tumewaita leo siku hii kwa sababu tuliona ni muhimu kwa jambo ambalo tunataka kuanza kulifanya, basi tutoe taarifa kwa umma ili huko tutakakokuwa tunafanya hiyo kazi basi wawe na taarifa kwamba tunaenda kufanya hizo kazi badala ya kwenda kimya kimya. Kwa hiyo tumeita kuwa taarifu kwamba kwa siku 21 kuanzia kesho tarehe 11 Julai mpaka tarehe 31 Julai, mimi hapa nitafanyia kazi kama waziri, sio kutokea Dar es Salaam wala Dodoma. Nitakuwa nafanyia kazi katika vijiji, majimbo, wilaya na mikoa 14 na wilaya 38 kwa siku 21 mfululizo kuanzia kesho Jumatatu. Na huko tutakuwa tunasimamia miradi inayotekelezwa na wizara na taasisi za wizara. Tutazungumza na wananchi na kupokea kero, ushauri, maoni na kutoa majawabu na ufumbuzi wa kero zao na changamoto mbalimbali wanazokutana nazo zinazohusiana na sekta yetu. Lakini vile vile tutakuwa tunatoa ufafanuzi kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu sekta yetu ya nishati, ikiwemo kufafanua na kuelezea zaidi kuhusu vipaumbele vya wizara kwa mwaka ujao wa fedha kama ambavyo vimepitishwa katika bajeti yetu ya wizara bungeni katika bunge liloisha. Sasa katika awamu ya kwanza mikoa 14 itakayohusika ambapo nitakuwa nikifanyia kazi kutokea huko ni mkoa wa Mara, mkoa wa Mwanza, Kagera, Geita, Katavi, Tabora, Shinyanga, Songwe, Mbeya, Njombe, Ruvuma na Mtwara. Hiyo ndio mikoa ambayo nitakuwa nikifanyia kazi ya huko. Sasa hii ni awamu ya kwanza. Mikoa mingine iliyobakia tutafanya kazi kutokea huko katika awamu ijayo ambayo itakuwa kabla ya mwisho wa mwaka huu. Sasa katika kazi tutakazofanya huko vijijini, vitongojini, wilayani na mikoani kutakuwa na vipaumbele vitano ambavyo tutavipa uzito. Ya kwanza ni upatikanaji na matumizi ya nishati safi na salama ya kupikia. Sisi kama wizara tumeamua sasa, kuanzia sasa, swala la nishati ya kupikia tulipe umuhimu mkubwa unaostahili kibajeti, kisera, kimipango, kimikakati. Na vijijini ndipo ambapo kuna matumizi mengi ya nishati isiyo salama na safi, kwa maana ya kuni na mikaa ambayo inatoa moshi. Moshi huu unaathiri njia ya pumzi. Watanzania takriban 22,000 wanakufa kwa mwaka kutokana na magonjwa yanayotokana na njia ya kupumua kutokana na kutumia nishati ya kupikia isiyo safi na salama. Kwetu kama Wizara ya Nishati tunataka tulipe jambo hili umuhimu mkubwa, kwa sababu kinachotumika kupika ni nishati, na sisi ni Wizara ya Nishati. Kwa hiyo tutaenda huko kuhamasisha, kuelezea, kufafanua, kujifunza na kueleza na pia kuhamasisha matumizi ya nishati safi na salama. Kwa hiyo inawezekana kabisa tukazungumza na wananchi katika vikundi mbalimbali, na inawezekana kabisa tukaweza kugawa katika kuhamasisha nyenzo za kupikia ambazo ni safi na salama, ikiwemo kuhamasisha biashara ya mambo hayo. Kwa hiyo ni kipaumbele cha kwanza cha ziara hii, nishati safi na salama ya kupikia kwa Watanzania wote, hasa wa vijijini. Kipaumbele cha pili katika kazi hii tutakayofanya huko mikoani ni kukagua, kuhamasisha, kuharakisha Utekelezaji wa miradi ya kusambaza umeme na vijijini na vitongojini. Kama mnafahamu, tuna wizara yetu ina taasisi inaitwa Wakala wa Nishati Vijijini ambayo ina jukumu la kusambaza umeme vijijini. Miradi hii ni mikubwa, ipo kila mahala, imekuwa na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo tutafanyia kazi kutoka huko kuhakikisha kwamba miradi hii inatekelezwa kwa kasi zaidi na kwa ubora na viwango vinavyotegemewa. Hicho ni kipaumbele cha pili. Kipaumbele cha tatu ni upatikanaji wa umeme wa uhakika katika maeneo yote Tanzania. Kama mnafahamu, kumekuwa na changamoto ya umeme na katika na kadhalika. Kwa hiyo tutaenda katika vijiji, miji, wilaya na maeneo mbalimbali kueleza hatua tunazochukua kama serikali kuimarisha upatikanaji wa umeme katika maeneo yao na kuondoa adha na kero ya umeme kukatika, kwa sababu kama serikali tumetenga shilingi bilioni 500 mwaka huu ujao wa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kutatua changamoto ya kukatika kwa umeme. Kwa hiyo nitafanyia kazi huko kuona ni namna gani hiyo miradi tulioiweka, tulioitekeleza itatatua changamoto hiyo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kipaumbele cha tatu. Cha nne ni kuhakikisha kwamba tutazungumzia masuala ya uboreshaji wa huduma kwa ujumla zinazotolewa na wizara na taasisi zake. Kama mnafahamu, sisi kama wizara tunazo taasisi zinazotoa huduma kwa wananchi moja kwa moja, ikiwemo TANESCO, ikiwemo REA, ikiwemo EWURA. Kwa hiyo sisi kwenye serikali tunaita wananchi, lakini TANESCO inayohudumia ni wateja. Wateja lazima na wanalipa kwa huduma ile. Lazima wahudumiwe vizuri, lazima waridhike kwa huduma inayotolewa, lazima waheshimiwe. Sasa kuna hatua mbalimbali ambazo taasisi zetu zinachukua katika kuboresha huduma kwa wateja, ikiwemo kuanzisha call center, customer service, ni connect na mambo mbalimbali. Kwa hiyo tutafanyia kazi kutokea kwenye vijiji, miji, vitongoji, wilaya na mikoa katika kusukuma uboreshaji zaidi wa huduma zinazotolewa na taasisi zetu. Tutazungumza na wananchi, lakini tutazungumza na wateja vile vile kuhakikisha kwamba wanaridhika, na pale ambapo wana maoni na ushauri kuhusu kuboresha huduma basi tutachukua na kuyafanyia kazi. Na kipaumbele cha mwisho ni swala la mafuta. Kama mnafahamu, wananchi wengi wa vijijini wanalipa mafuta bei ya juu zaidi, sio tu kutokana na umbali kutoka mafuta yanapoingizwa, kwa maana kutoka Dar es Salaam, lakini tu changamoto zilizopo vijijini zinapelekea wananchi wengi wa vijijini wananunua mafuta kwenye chupa. Nadhani nimeshaona chupa zimening'inizwa. Yale mafuta ni mara mbili au mara tatu ya bei ya kawaida, lakini pia ni mafuta ambayo sio safi kwa sababu yamechanganywa na kwenye vyombo ambavyo vilikuwa vinatumia maji, havijasafishwa vizuri. Kwa hiyo mitambo na vyombo mbalimbali vya wananchi wa vijijini ikiwemo pikipiki, bajaji, jenereta zao, pampu za maji, zote zinaathirika kwa haraka zaidi kutokana na matumizi ya mafuta machafu. Kwa sisi kama serikali tumeanzisha katika bajeti inayokuja mikakati na tumeweka fedha za kuhamasisha ujenzi wa vituo vidogo vidogo vya mafuta vijijini, ili wananchi wapate mafuta vijijini safi kama tunayoyapata sisi mijini yanayotoka kwenye pampu. Kwa na hiyo kazi pia nitaifanya nikiwa huko kuhakikisha kwamba hiyo huo mkakati unafanikiwa. Sasa kama mnafahamu, sisi lengo la jumla la kufanyia kazi kutoka mikoani ni kusogeza huduma za wizara kwa wananchi karibu zaidi, hasa vijijini, lakini pia na kutoa uelewa mpana zaidi na wa kina zaidi wa masuala mbalimbali yanayohusu sekta yetu ya nishati, kwa sababu hata ukifuatilia mijadala kuna watu wengi hawaelewi na wanatoa maoni bila uelewa. Sasa huwezi kuwalaumu, sisi ndio tuna wajibu wa kuwaelewesha. Kwa hiyo tutafanya hiyo kazi pia tukiwa huko huko. Sasa mwisho, serikali hii inaongozwa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan itahakikisha kwamba sekta ya nishati inatoa mchango mkubwa zaidi katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu na katika kuboresha maisha ya Watanzania. Nashukuru sana.